Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, leo kwa mapenzi ya Allah tabarak wa taala tutakumbushana kuhusiana na aya ya Allah subhanahu wa taala iliyopo katika surati Ash-Shu'ara aya ya 71. Kipande cha aya, ndugu zangu katika imani, kinasema na'budu asnama, tunaabudia masanamu. Katika aya za 71 na kabla ya 71 aya za 60 na ngapi, Allah tabaraka wa taala anazungumzia kisa cha Nabiullahi Ibrahim alayhi salam pamoja na baba yake na vile vile watu wake. Kuna baadhi ya watu, ndugu zangu katika imani, ukiwaelekeza katika mambo ya kheri wanatoa dalili katika vitu ambavyo vilivyopita. Hoja, ndugu zangu katika imani, wanazitoa kwa watu waliokuwa kabla yao. Unamwelekeza mtu katika sunna, anakwambia kwamba mbona shehe fulani hajasema, mbona marehemu shehe fulani tulikuwa naye alikuwa na elimu kubwa, lakini hakutuambia kwamba hili jambo ni bid'a. Nyinyi vijana wa siku hizi, yani ndio mnasema ile halifai, lile halifai. Acheni mambo kama hayo. Zile zile dalili, ule ule mwenendo ambao washirikina walikuwa wanautumia kuambia mitume, ndiyo baadhi ya Waislamu, maal asafi shadid, baadhi ya Waislamu kwa masikitiko makubwa, ndugu zangu katika imani, wanaendelea na desturi kama ile ile. Ndiyo Allah tabaraka wa taala anatukumbusha ndani ya Qur'ani ya kwamba watlu alaihim nabaa Ibrahim, ewe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ebu wasomee, wasimulie ummati wako kuhusiana na habari za Ibrahim alayhi salam. Nabiullah Ibrahim akafanya nini, ndugu zangu katika imani? Yani ametajwa katika sura nyingi ndani ya Qur'ani. Allah anasema na nukuu ya kwamba idh qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun. Nabiullah Ibrahim alayhi salam alisema kumwambia baba yake na vile vile akasema kuambia watu wake, aliyetumwa na Allah tabaraka wa taala, anafikisha dhamana aliyopewa na Allah ili watu wasiwe na hoja siku ya Kiyama, wakasema ya kwamba Rabbi ma jaana min nadhir, ewe Allah, hatukuona mashekhe, walimu hawakutuambia. Sasa Nabiullah Ibrahim alayhi salam, dhamana aliyopewa na Allah tabaraka wa taala ya kuwafikishia watu tauhidi na kuwaamrisha mema na kuwakataza mabaya, anawaambia ummati wake, wa idh qala Ibrahimu liabihi wa qaumihi watlu alaihim naba Ibrahim, wasomee habari za Ibrahim. Idh qala liabihi wa qaumihi ma ta'budun, pindi aliposema Nabiullah Ibrahim alayhi salam kumwambia kwanza baba yake na vile vile kuambia watu wake, kwa sababu da'wa inaanzia nyumbani, ndugu zangu katika imani. Ma ta'budun, mnaabudu nini? Majibu ya ummati wake pamoja na baba yake mzazi Azar, wakasema ya kwamba na'budu asnama fanadhallu laha akifin, sisi tunaabudia masanamu, tunakesha kwa masanamu, Tukiwa na matatizo tunayaomba masanamu, ndiyo shughuli zetu. Sasa Nabiullahi Ibrahim alayhi salam anawauliza as-sual al-mantiqi, yani swali la kiakili, swali yatakiwa mtu afikirie. Hal yasma'unakum idh tad'un au yanfa'unakum au yadhurrun, hivi kweli mkiyaomba hayo masanamu yanasikia, na mnapokuwa na matatizo yanakuondoleeni matatizo yenu, na mnapotaka mambo ya kheri hayo masanamu yanakupeni hizo kheri? Sanamu, yani mwanadamu ameenda kwenye mti, baada ya kwenda kwenye mti akakatakata mti akauchonga, mara akaweka likichwa, mara hapa ni sehemu ya tumikono, hapa ni sehemu ya kapua, hapa ni sehemu ya kamiguu, yani kasanamu kamekai kamdoli. Mwanadamu anakapaka rangi, anakaweka juu ya meza, ndio anakaomba, Mungu wangu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Je, ili sanamu linasikia? Halisikii. Linaona? Halioni. Ukiwa na matatizo linakusaidia? Hapana. Sasa kwa nini mnaabudia vitu kama hivi? Majibu ya baba yake na Ibrahima alayhi salam na watu wa Nabiullahi Ibrahima alayhi salam, jibu lao wanasema ya kwamba qalu wajadna abaana kadhalika yafalun. Ndiyo hoja hiyo, ndugu zangu katika imani. Tumewakuta wazee baba zetu waliotangulia walikuwa wanaabudia masanamu. Katika aya nyingine Allah tabaraka wa taala ananukuu kauli ya hao washirikina na makafiri, wa inna ala atharihim muqtadun, nyayo za wazee waliotangulia tunazifuata, tunaendelea tunazifuata, hatuachi. Si ndio maneno ambayo baadhi ya Waislamu wanayasema? Unamwambia achana na 40, 40 haifai, 40 haipo katika Uislamu. Eti na nyinyi sasa mmezidi. Mbona toka zamani watu wanafanya 40? Zamani ya wapi? Toka wazee wa zamani walikuwa wanafanya 40. Wazee gani wa zamani? Hao wazee na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nani mzee zaidi? Ndugu zangu katika imani, watu wanakuwa ni hatari. Wakiambiwa mambo ya kheri wanaleta hoja ambazo haziingii akilini. Fuata sunna, achana na bid'a. Hapana, mashekhe waliotangulia walikuwa wanafanya. Nyinyi mna elimu kushinda wale mashekhe waliotangulia. Ndiyo hoja. Yawezekana elimu yao ilikuwa ni ndogo, hawakufikiwa na dalili. Sasa nyinyi haki mnaiona kisha mnakanusha. Kweli ndugu zangu katika imani, tutapata rehma za Allah kwa mfumo kama huo? Haki unaiona iko wazi hivi kama jua unavyoliona au kama mwezi, alafu unakataa kufuata haki. Unafikiri Allah atakufanyia nini wewe? Chukua tahadhari, chukua tahadhari, chukua tahadhari. Ndugu zangu katika imani, ilikuwa ni tambihi, kukumbushana, kuzinduana kuhusiana na habari kwamba ukielekezwa katika mambo ya haki usileti kona, usileti porojo porojo, hapana. Fanya haki kama, yani fuata haki, wallahi utasalimika mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini ukijifanya ni jeuri, kichwa maji, unaambiwa haki, wewe unatoa hoja za waliokufa. Ukifa katika hiyo hali, Allah tabaraka wa taala atakuchoma katika moto wa jahannama. Allah subhanahu wa ta'ala tuonyeshe haki tuifuate, na tuonyeshe haki tuifuate, na atuonyeshe haki tuifuate, na atuonyeshe batili tuiache. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.